Tukiendelea na ziara ya wiki ya mbunge, naibu waziri wa fedha na mipango ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Kojani, Mheshimiwa Hamad Hassan Chande akizungumza na kuwataka wananchi mbalimbali kuondoa hofu kuhusiana na matumizi ya maji safi na salama, huku akiwaahidi na kuwaeleza bayana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia mbunge huyo itaendelea kuleta miundombinu mbalimbali ikiwemo ujenzi wa hospitali ya ghorofa na ujenzi wa skuli mpya vijijini humo. Ameyasema hayo kwa nyakati tofauti wakati alipokuwa akikabidhi jengo la skuli ya sekondari huko katika kijiji cha Chwale, ambapo pia ujenzi wa ukarabati wa skuli hiyo umegharimu kiasi cha fedha taslim zaidi ya shilingi milioni 70 kukamilika kwake kwa ujenzi huo.
Nukta mbili, lakini tulipata milioni 321 za kuanzia msingi. Zipo hewani milioni 580, tukianza tu zina drop kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya cha kisasa pale Minongweni. Yaani wote jimbo la Kojani insha Allah hatutokwenda tena Wete wala Chake Chake. Tutamalizia hapa, tutajenga jengo la ghorofa mbili ambalo litakwenda kwa kasi kubwa sana. Na haya yote yote ni hima na juhudi ya Mheshimiwa Rais kutuunga mkono vijana wake. Lakini Chwale nao Madenjani tutajenga hospitali, wataalamu wameshafanya survey. Lakini Vumba tutajenga hospitali, tayari TASAF wameshatutengea milioni 250, nikawaambia hazitoshi, tunatarajia kupata milioni 400. Mjini Kiuyu tunaenda kuvunja lile banda. Ndani ya miaka hii miwili banda lile litaondoka, kwa sababu sio hospitali, tunajenga hospitali ya kisasa. Sio.
Hilo Mheshimiwa Hamad Chande katika kuelekea kilele cha maadhimisho ya wiki ya mbunge aliendelea na safari yake kwa kukabidhi wananchi hao vifaa mbalimbali vya ushonaji zikiwemo vya rahani 20 na vya rahani 30 ambazo zitaendelea kutolewa kwa wananchi hao ikiwa ni njia mojawapo ya kujikomboa kiuchumi kwa kina mama hao. Aidha, mbunge huyo alipata nafasi ya kutembelea na kukamilisha miongoni mwa ahadi zake na kuwapatia kompyuta mbalimbali walimu hao huko katika chuo cha Mchanga Mdogo, huku akiwataka walimu hao kuvitunza vifaa hivyo ili kuongeza ufanisi wa kazi zao. Afisa mdhamini Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Pemba, ndugu Muhandisi Idris Hassan Abdallah amempatia na kumkabidhi zawadi ya mbegu za mpunga kwa lengo la kuunga mkono juhudi za mbunge huyo.
Tumuoneshe kwa vitendo kwamba kazi yeye kaimaliza na bado anaendelea. Tumsimamishe katika nafasi yake ya ubunge bila ya shida. Hiyo ahadi tuichukueni, hapo tunakuwa tumemsifu. Baada haya mimi
Naye kwa upande wake meneja wa benki ya NBC Zanzibar, ndugu Ramadhan Leso akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa benki hiyo.
Cha kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Chande kwa kazi anayofanya. La pili ni wapongeze wananchi wa Kojani na Chwale kwa kumpata Mheshimiwa Chande. Mheshimiwa Chande ni mbunge wa Kojani, lakini ni waziri, naibu waziri wa fedha wa Tanzania. Kwa sababu ni waziri wa fedha wa Tanzania, majukumu yake, nafikiri Tanzania mnaijua ilivyo kubwa. Kisiwa kizima cha Pemba kule Tanzania bara inaweza kuwa ni nusu ya wilaya.
Nao kwa baadhi ya wananchi mbalimbali wakiendelea kumshukuru kwa dhati mbunge huyo.
Budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kutujalia kutuletea neema katika kijiji chetu au katika jimbo letu la Chwale. Tunatoa shukrani kubwa kwa Mwenyezi Mungu na tunamwombea Mwenyezi Mungu atujalie, atuwekee mbunge wetu huyu na miaka ijayo pia vile vile azidi kupata.
Ni vijana, na siku zote unaambiwa hukioni chema mpaka kikutoke. Kwa hiyo hii hazina Mwenyezi Mungu aliyotujalia tusione kama ni nini, kwa sababu hakuna binadamu asiye kasoro.
Kasoro hata kama zipo, zione hizo ni changamoto, lakini
Nikiripoti ni mimi Babu Edi kutoka Rada Online TV.